Ya zile siku muhimu ambazo tumeshapata wahitimu waliomaliza kwenye chuo chetu cha sheria, The Law School of Tanzania. Hawa wahitimu ni zaidi ya 300 ambao wataapishwa tarehe 2 Disemba na Mheshimiwa Jaji Mkuu kuwa sasa mawakili rasmi kuweza kufanya kazi yao. Sasa kwa utaratibu wetu tukishirikiana na ofisi ya msajili wa Mahakama Kuu, leo ndio siku ya kuwafunda, kuwaeleza nini TLS, nini matarajio yetu. Mimi nimefungua kikao cha kuwakaribisha hawa wahitimu wapya ambao tarehe 2 Disemba watakuwa mawakili rasmi. Nimesisitiza mambo manne. La kwanza, Tanganyika Law Society inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Kwa hivyo ningependa wanachama wapya waelewe Tanganyika Law Society ni chombo kilichoanzishwa kisheria, kina majukumu yake kisheria na taratibu, na hivyo wazisome hizo taratibu ili wazielewe, ili wanapoenda kufanya kazi yao waelewe kuna miko. Kila profession ina miko yake. Tanganyika Law Society ina miko yake. Mfano, kumhudumia mteja kiuadilifu, kufanya kazi zako kwa kufata taratibu za uwakili. Uwakili ni tasnia ya watu ambao wanatarajiwa kufanya vizuri zaidi katika jamii, kwa sababu jamii inawatizama kama watu wenye msaada kutoa ushauri. Kwa hivyo kama unatarajiwa na jamii yako kuisaidia, kuna namna ya kubehave, kuna namna ya kujiweka ili jamii kuone wewe ni mtu wa muhimu. Sasa kama wewe unafanya vitu ambavyo jamii haikutarajii uvifanye, hilo ni doa. Kwa hiyo nawashauri wa mawakili wapya wasome sheria, wasome regulations, zitaweka salama. La pili, nimewasisitiza umuhimu kwamba kuwa wanachama wa East African Law Society sio jambo la mjadala. Sheria imeshapita, kwa hivyo sisi ni sehemu ya East Africa, sisi ni sehemu ya Afrika Mashariki. Sasa hivi DRC imeingia katika umoja, katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, South Sudan. Sasa kama wenzetu ambao ni wapya tu wanaona umuhimu wa shirikisho la Afrika Mashariki, sembuse sisi ambao muasisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki alikuwa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere aliamini katika umoja wa Afrika. Ni vipi sisi wa Tanzania leo tunaona umoja wa Afrika hauna maana? Tunaona kwamba kuwa sehemu ya Afrika Mashariki haina maana. Hainiingii kichwani mimi kama kiongozi kuamini kwamba watu wataona kuwa mwanachama wa Afrika Mashariki na katika tasnia ya sheria ni jambo baya. Nashangaa kabisa. Dunia ya sasa tunahitajiana. Soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki ni zaidi ya watu milioni 300 kama sikosei. Sasa wewe kama mwanasheria unataka kufanya vizuri, soko la watu milioni 300 ni muhimu. Uking'ang'ania tu mimi ni Mtanganyika, mimi ni Mtanzania, mimi nasema hautatoboa. Lazima tuambizane ukweli, hautatoboa. Kwa hivyo naambia wanachama wangu wapya, ili uendelee kupractice, ili uendelee kuwa wakili wa kujitegemea, ni lazima ulipe dola 20. Kwa sababu chama kinaendeshwa kwa fedha. Hata vyama vya siasa lazima ulipie kadi yako. Sasa kuna ubaya gani kulipia kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika tasnia ya sheria? Sijapata maelezo ya kuniconvince kwamba ni jambo baya kuwa mwanachama wa East African Law Society. Na bahati nzuri sheria zimepita, regulation ya mwaka huu. Wale ambao wanajisikia vibaya nawaonea huruma, kwa sababu hatuwezi kurudi nyuma, maisha ni kusonga mbele. Na la mwisho nimewafunda wanasheria wapya kwamba tujitahidi kuionesha jamii kwamba sisi ni mawakili kwa kufanya mambo ambayo mtu wa kawaida asitilie shaka. Hii inakwenda sasa kwenye tabia zetu, matamshi yetu, hulka zetu. Tunaishi na binadamu wengine. Tusifike mahala tasnia ya kuwa wakili Tukaonekana ni watu wa ovyo sana. Mimi kama kiongozi sitaona aibu kulisema hili. Tufanye wajibu wetu kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Na sisi wanasheria tuwe wa kwanza kuheshimu sheria, kanuni, taratibu. Sisi tukifanya hivyo, mtu wa kawaida ataona kabisa kama wakili anaheshimu sheria, inakuwaje sisi tushindwe kutekeleza sheria? Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndio mambo ambayo nimewasisitiza wanachama, nimewakaribisha na nimewaambia kwamba kusoma na kuelewa dunia inavyokwenda ni jambo muhimu. Elimu ya darasani ni sehemu moja, elimu ya maisha ni sehemu nyingine. Kwa hivyo mwanachama wangu ningependa asichoke kujifunza na ajifunze kwa wakubwa wake. Wako senior advocates, wawafate, waendelee kuwasaidia, kuwafunda ili waelewe namna gani ya kufanya kazi zetu.
Labda nafasi ya TLS kuwachukulia hatua za kisheria wanasheria wanaokiuka taaluma zao ikoje? Maana tumeona kuna wingi wa kesi.
Sasa hivi tumeweka kamati za maadili katika kila chapter, yani ni kama mkoa. Tuna mikoa 21 kwa maana chapter 21. Kwa hiyo kwenye kila chapter kuna kamati ya maadili. Kwa hiyo kila mwanachama hapo alipo kuna mechanism ya kushughulikia sasa mambo yote ya maadili. Malalamiko yataanzia kwenye chapter. Yale makubwa yatakuja kwenye kamati ya maadili ya TLS ambayo iko makao makuu. Kwa kufanya hivyo, ina maana sisi wenyewe tunajiregulate kuliko kungojea mtu mwingine atuchambe, atuseme, wakati tuna vyombo vya kujiregulate wenyewe ndani ya TLS. Na mimi nasema hiki ni jambo zuri, inaitwa self-regulating mechanism.
Labda kupitia utaratibu huu mmeshawahi kufikiwa na kesi labda ni ngapi za wanasheria kukiuka taratibu na hatua mnazochukua?
Sasa hivi sina takwimu, lakini sikufichi, ziko nyingi. Ziko nyingi, sio kwamba sisi ni watakatifu. Wengine wanamdhulumu mteja, anapewa fedha, haendi mahakamani. Kuna mwingine anamsainisha mteja mkataba lakini hakamilishi taratibu. Kuna mwingine anatumia hela ya mteja lakini huduma hatoi. Vitu hivi mimi sitavivumilia hata kidogo. Mteja yeyote anapokuja kwako, muhudumie kwa haki, mpe risiti ya TRA na wekeni mkataba wa mambo ambayo mmekubaliana. Mteja anapolalamika kwa sababu umechukua chochote, si sahihi hata kidogo, na inavunja heshima ya chombo kama Tanganyika Law Society.
Labda kwa mujibu wa kanuni na sheria zenu, mtu anapoteza uhalali wa kuwa mwanachama akikutana na makosa kama hayo umeyazungumza.
Mtu yoyote ambaye kamati husika imemweka hatiani itaamua sasa kwa uzito wa kesi yake kama ni kumuondolea wanachama au kumpa adhabu yoyote ambayo anapaswa kulipa. Taratibu zipo na kamati zina utaratibu wa kushughulikia mambo haya.
Mwisho, unatoa wito gani kwa wanasheria sasa?
Let us remain professional. We are a professional body. Sisi ni chama cha mawakili wasomi. Tufanye kazi zetu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Mambo mengine sidhani kama yana msingi zaidi ya kusimama katika sheria. Sisi ni wanasheria, ndio maana tunaitwa wanasheria. Tuheshimu sheria, tuheshimu taratibu, tuheshimu kanuni, na jamii itatuheshimu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.